Kwa majina naitwa Paulo Orestes Komba, ni mkurugenzi wa Palo Tanzania Limited.
Wananchi wa wilaya ya Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wanakwenda kunufaika na uwekezaji mkubwa wa kilimo ambao umefanywa na kijana mzalendo mkazi wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo kutokana na uwekezaji huo tayari wananchi zaidi ya 150 wamepata ajira. Lakini pia uwekezaji huo umeweza kusaidia jamii ambayo ipo karibu na uwekezaji. Makala hii ya uwekezaji wa kilimo ambao umefanywa na kampuni ya Palo Tanzania Limited imeandaliwa na Newton Yendayenda, inasomwa kwako nami Veronica Pallangyo. Kampuni ya Palo Tanzania Limited ambayo imeanzishwa na kijana wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Paulo Komba, mkazi wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambaye amefanya uwekezaji mkubwa wa kilimo katika kijiji cha Kitanda, kata ya Kitanda, wilayani Mbinga. Na mwaka 2023 ndio ameanza uwekezaji wa kilimo cha kahawa na mahindi katika wilaya ya Mbinga. Na huyu hapa ni Paulo Komba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Palo Tanzania Limited. Anasema kilimo kina tija na ndio sababu ya kumfanya kuwekeza katika kilimo.
Kampuni ya Palo Tanzania Limited imeanza mwaka 2023 mwezi wa 3. Hapo ndipo ilipokuja kusajiliwa na ikaingia kwenye mfumo wa makampuni ya uwekezaji kama mengine. Kampuni ya Palo Tanzania Limited wawekezaji wake ni wazawa, kwa maana ya kwamba ni wenyeji, sio wa kutoka nje ya nchi, ni wenyeji ambao ni wazawa wa wilaya ya Mbinga, kata ya Kitanda. Inapatikana wilaya ya Mbinga, kata ya Kitanda, kijiji cha Kitanda, ambacho huko ndiko inajihusisha na kilimo cha kahawa. Tumeamua kuja na miradi hii miwili kwa ajili ya kutengeneza mazingira tu ya uwekezaji. Pia tumeona upande wa kilimo kina tija kubwa sana, tukaona ni vyema tuingie kwenye mazingira ya uwekezaji wa kilimo. Mpaka sasa kampuni ya Palo tayari imeshaajiri wafanyakazi, pana wafanyakazi 150 ambao mpaka sasa wanafanya kazi kwenye kampuni hiyo. Kuna makundi mawili, kuna wale ambao wanafanya kazi ya kibarua na kuna wale ambao wameajiriwa. Hao ambao wameajiriwa tayari tunao 50, lakini hao 100 ni wale wafanya vibarua ambao wanakuja na kutoka, wakipewa malipo yao wanaweza kaondoka, wanakuja wengine, ndio hivyo.
Uwekezaji wa Palo Tanzania Limited umekuwa na faida kubwa katika jamii ya kata ya Kitanda. Umeweza kusaidia ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, pia ujenzi wa zahanati katika kata ya Kitanda. Wananchi wa kata hiyo wana changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, ambapo Palo Tanzania Limited imeweza kujenga tanki la lita 100,000 ambalo litapeleka maji kwa wananchi wa kata hiyo, huku wananchi hao wakitumia maji hayo bure.
Kampuni ya Palo Tanzania Limited ambayo inajihusisha na kilimo cha kahawa inaigusa jamii kwa kupitia huduma mbalimbali, hususan kuna shughuli ambazo tunazitoa, hususan kama tunachangia michango mbalimbali. Kwa mfano hapa tulipo tuna ofisi za kijiji, tuna zahanati, vile vile pia tuna makanisa. Hayo yote tunatoa michango mbalimbali, hususan kama kuna simenti, kuna bati, kuna shule ya sekondari inaitwa Ngurizi Secondary School, pale tulishaenda kutoa kompyuta kama 6 ambazo pia tumetoa kama ni trial kwa ajili ya wanafunzi wajifunze. Tayari tumeshaanza kufanya utaratibu wa kuwasambazia maji. Ina maana tunapoongea tengi lipo tayari, tumeshatengeneza vizuri, bado tu sasa vitu vichache kumalizia tuweze kusambaza maji kwa wananchi hao. Tayari mpaka sasa lina ukubwa wa lita 100,000. Lita 100,000 sio kidogo. Tuna uhakika lina uwezo wa kuhudumia wananchi wote wa kata ya Kitanda.
Reginald Mapunda, yeye ni meneja kampuni ya Palo Tanzania Limited, anasema kuna ekari 300 za kulima kahawa tu na ekari 100 tayari zimepandwa kahawa, huku akieleza hali ya soko la kahawa na kuishukuru serikali kwa kuweza kuwapa ushirikiano mkubwa katika uwekezaji huo.
Kwa majina naitwa Reginald Sixbert Mapunda. Mpaka sasa hivi tuna ekari 300. Katika hizo ekari 100 tayari tumeshazipanda kahawa. Hizo hapa ni kwa ajili ya kahawa peke yake.
Na matarajio yetu tupate ekari 500 ambazo zote tunataka tulime kahawa. Soko la kahawa liko vizuri, ndio maana kabla hata ya kulima tulianza kufanya research ya soko la kahawa. Kwa hiyo tulivyoona soko lake ni zuri, na sisi pia kama wazawa wa huku tukaona tuna ardhi tunaweza tukaipata kwa urahisi kwa jamii ambayo inazunguka eneo hili. Tukaona tuonge nao walivyotupa eneo, na sisi tukaona tuwekeze kwa ajili ya kulima kahawa. Kwa hiyo soko lake ni zuri sana. Ushirikiano ni mzuri sisi kama Palo pamoja na serikali, kwa maana kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kutoka serikalini, wanatusaidia na sisi tunashirikiana nao vizuri sana kupitia hapa kazini.
Kipaumbele cha Palo Tanzania Limited ni maslahi kwa wafanyakazi wake, ambapo mishahara yao wanapatiwa kwa wakati, huku malengo ya kampuni hiyo ni kuongeza kiwango cha maslahi pale uzalishaji unapoongezeka. Na huyu hapa ni Aidan Noel, mhasibu wa kampuni ya Palo Tanzania Limited.
Kwa majina naitwa Aidani Noel Melinga, ni mhasibu wa kampuni ya Palo Tanzania Limited. Vizuri. Kwa wafanyakazi wa Palo Tanzania Limited tumewahakikishia kwamba tutalinda maslahi yao na mishahara yao inalipwa kwa wakati, na ndio maana unaona hakuna migomo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuko vizuri. Kimsingi bado kahawa yetu ni ndogo na ndio kwanza inahudumiwa, hatujafanya production aina yoyote. Kwa hivyo wanalizika na kidogo wanachokipata. Nafikiri kila baada ya muda ambao unazidi kwenda tutakuwa tunaboresha maslahi.
Kumekuwa na changamoto chache katika uwekezaji, hasa changamoto ya miundombinu ya barabara, ambapo mkurugenzi wa Palo Tanzania Limited ameiomba serikali kupitia TARURA kuwatengenezea barabara ili ifikapo wakati wa kutoa mazao shambani magari yaweze kupitika kirahisi. Kwa upande wao, wafanyakazi ambao wamepata ajira katika kampuni ya Palo Tanzania Limited wameshukuru kampuni hiyo kwa kuwapatia ajira ambayo imeweza kuwasaidia kumudu gharama za maisha katika familia zao, ambapo sasa wanaweza kusomesha watoto wao pamoja na kufungua biashara mbalimbali.
Kwa majina naitwa Atanas Mwagama, ni kiongozi upande wa chakula kwenye kampuni ya Palo Tanzania Limited. Uwepo wa uwekezaji wa kampuni ya Palo Tanzania Limited una faida kubwa sana kwa jamii, hususan kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu nafanya kazi na pia mimi kama mimi kupitia kufanya kazi hapa nimewekeza biashara mbalimbali ambazo source yake ni hapa Palo Tanzania Limited. Nimeweza kuwekeza vitu kama vitatu. Cha kwanza nimeweza kupata mifugo, kwa maana nafuga, ni mfugaji, lakini pia nimeweza kununua mashamba kwa maana ya ardhi, lakini pia nalima pia kupitia kipato ambacho napata hapa Palo Tanzania Limited.
Majina naitwa Jacob Yusuf Kusekwa, ni supervisor kwenye kampuni ya Palo. Hizi faida ni nyingi sana, faida ni nyingi kwa ujumla, kwa sababu tunaangalia kwanza ni upande wetu sisi wasimamizi. Wasimamizi kuna vitu ambavyo tumevipata tukiwa ndani ya shamba hili, unaona ya masilahi yapo, na sisi tu wasimamizi, hata wanaofanya kazi, wafanyakazi wenzetu wa kawaida na wanapata, kuna vitu ambavyo wanavipata. Of course kuhusu hilo swala jamii inachukulia vizuri, kwa sababu kuna mambo ambayo tunayafanya ambayo yani kampuni ina solve. Kwa mfano kama watu ambao wapo jirani na hili shamba, unaona ni tunawasaidia kuwavutia maji majumbani. Alafu pia kwa mfano kama sasa hivi hapa tuna shughuli ya swala la umeme, nyumba ambazo zipo jirani tunasogeza umeme. Kwa kuna vitu ambavyo wananufaika navyo.
Naitwa Violet Mkongwa, mfanyakazi wa PALO. Nimejisikia tu vizuri na kazi inaenda tu vizuri na huduma tunapewa tu nzuri. Wakati sipo PALO, maisha yangu yalikuwa kidogo yana changamoto, lakini nilivyofika hapa maisha yangu yanaenda tu vizuri kwa sababu nalipwa tu vizuri na mshahara unatoka tu vizuri na nalipwa kwa wakati. Kwa hiyo maisha yangu yanaenda tu vizuri.
Kwa majina mimi naitwa Auleus Magnus Ngonyani, diwani kata ya Kitanda. Kwanza, uwekezaji wa Palo Tanzania Limited Kwa maana ya hiki kilimo cha kahawa hapa kwenye kata yangu ya Kitanda ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa kata ya Kitanda, lakini wa wilaya ya Mbinga kwa ujumla, kwa sababu kuna vijana wengi wameshapata ajira katika hii kampuni ya Palo Tanzania Limited. Lakini pia Palo Tanzania Limited kwa maana mimi kama diwani inatuwezesha mambo mengi, inatusaidia mambo mengi kwa maana ya kwamba kama miradi mbalimbali Palo anatusaidia. Mfano tunayo sekondari yetu inaitwa sekondari Ngwilizi Sekondari. Palo alituwezesha kupata kompyuta 6 ambazo kwa sasa pale tumeweza kupata fursa ya kuanzisha somo la kompyuta. Kwa hiyo wananchi wa kata Kitanda, kwa maana watoto wao sasa watapata elimu ya somo la kompyuta ambazo Palo ametuwezesha. Lakini pia sisi kama kata tunazo fursa mbalimbali ambazo tumezipata kupitia Palo Tanzania Limited. Fursa nyingine Palo ameweza kutuchangia kwenye miradi yetu mbalimbali. Kwa mfano tunao ujenzi wa ofisi ya kijiji, Palo ametuchangia bati pale, tumewezeka ofisi yetu. Lakini hata hivi bado kuna michango mbalimbali ambayo anaendelea nayo kutuchangia, kwa mfano kwenye makanisa na sehemu zingine. Lakini Palo hajaishia hapo. Palo Tanzania Limited kwa maana ya sisi kama kata tunatarajia kupata, kama halmashauri tunatarajia kupata kodi kubwa, kwa sababu anapovuna hii kahawa na kwenda kuuza kuna ushuru mkubwa sisi kama serikali tutaupata. Kwa hiyo kiufupi namshukuru sana Palo, lakini pia na tunamwahidi ushirikiano sisi kama serikali.
Tumezoea kuona uwekezaji kama huu ukifanywa na wageni katika nchi, lakini sasa vijana wa Kitanzania ni wakazi wa wilaya ya Mbinga wameweza kufanya uwekezaji mkubwa na kutoa ajira kwa vijana wenzao. Msomaji wa makala hii ni mimi Veronica Pallangyo, mwandaji ni Newton Endaenda, na hii ni Toka Zamani TV.